Mambo vipi? Ni siku ya Jumanne tarehe 12 mwezi Septemba mwaka 2023. Asanteni sana kwa nyote ambao mnaendelea kufuatilia kazi yangu. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel Abuller Ahmed The Presenter. Vile vile jisajili katika jukwaa bora la ubashiri wa matukio na matokeo ya mechi. Nazungumzia Bangbet. Ingia kwenye bangbet.com ujisajili hii leo na hakikisha unatumia kodi yangu ambayo ni Abu254, ujiweke kwenye nafasi nzuri ya kushinda hela na pia zawadi kemkem kwa hisani ya Bangbet. Hii leo kwa mara nyingine tena Harambee Stars inaingia uwanjani katika mechi ya kujipima nguvu dhidi ya taifa la Sudan Kusini. Ni mechi ambayo itachezwa ugani Kasarani saa 10 alasiri saa za Afrika ya Mashariki. Ni mechi ambayo ukiangalia timu zote mbili uwezo walionao, mshindi ni mmoja tu hapa, timu ya nyumbani Harambee Stars hivi sasa katika orodha ya FIFA inaorodheshwa nafasi ya 102. Kwa upande wao wapinzani wao wageni Sudan Kusini wanaorodheshwa nafasi 61 chini, yani nafasi ya 163. Kwa hiyo kivyovyote naona ushindi kwa timu ya taifa Harambee Stars katika mechi hiyo. Tukiingia katika taarifa zinazogonga vichwa vya habari katika ulimwengu wa soka barani Ulaya ni kwamba kiungo wa Juventus Paul Labile Pogba aliye na umri wa miaka 30 amepigwa marufuku ya muda hivi sasa kutoshiriki soka, hasa baada ya kubainika kwamba amekiuka sheria za matumizi ya dawa zilizoharamishwa miongoni mwa wachezaji. Pogba alifanyiwa vipimo mnamo tarehe 20 mwezi Agosti baada ya Juve kuitandika Udinese 3-0 katika ligi kuu ya soka nchini Italia la maarufu Serie A, na inaaminika kwamba alipatikana na asilimia kubwa ya homoni za kiume, yaani testosterone zilionekana ni nyingi sana katika mwili wake, ndiposa amepigwa marufuku ya muda hivi sasa. Amepewa makataa ya siku 3 kutoa ripoti kamili, na endapo atapatikana na hatia, basi Paul Pogba huenda akapigwa marufuku ya kati ya miaka 2 hadi miaka 4. Ni mchezaji ambaye alisajiliwa mnamo mwezi Julai mwaka 2022 baada ya kuichezea klabu ya Manchester United, lakini amekuwa akitatizwa na majeraha ya hapa na pale, na pia alikosa makala yaliyopita kombe la dunia nchini Qatar kuiwakilisha timu ya taifa ya Ufaransa. Fununu hii leo zinaarifu kwamba huenda Manchester United ikamwachilia winga wa Uingereza Jadon Sancho mwenye umri wa miaka 23. Inaaminika kwamba mazungumzo yaliyofanyika hiyo jana baina ya winga huyo na kocha wake Erik ten Hag hayakufua dafu, ndiposa timu hiyo inaangalia kama kuna uwezekano wa kumwachilia kwa mkopo ifikapo mwezi Januari, kisha baadaye wamuuze rasmi. Tangu ajiunge na Manchester United kutoka Dortmund mnamo mwaka 2021, Sancho amecheza mechi 82 na kufunga mabao 12 pekee akitoa assist 6. Inasemekana kwamba United inaangalia kama kuna uwezekano wa kumsajili winga wa Uholanzi Anwar El Ghazi mwenye umri wa miaka 28 ambaye hivi sasa hana timu yoyote na huenda akasajiliwa bila ada yoyote, hasa baada ya kuachiliwa na klabu ya PSV Eindhoven nchini Uholanzi. Baada ya kumpiga kalamu kocha Hansi Flick kufuatia matokeo duni, timu ya taifa ya Ujerumani huenda ikamteua mmoja kati ya wakufunzi wanane. Inaaminika miongoni mwa walioorodheshwa ni kocha wa zamani wa Bayern Munich Julian Nagelsmann pamoja na mkufunzi wa zamani wa Red Devils ambaye ni Louis van Gaal. Baada ya kushindwa kumsajili mlinzi wa Ivory Coast Ousmane Diomande mwenye umri wa miaka 19, klabu ya Arsenal inapanga kurejea tena kwa Sporting ya Ureno ili kumsajili mchezaji huyo kwa takriban pauni milioni 30. Vilevile Arsenal imetoa orodha rasmi ya wachezaji ambao watashiriki klabu bingwa barani Ulaya msimu huu, huku mlinzi wa Ureno Cedric Soares akijumuishwa. Jurrien Timber anauguza jeraha hivi sasa, lakini inaaminika kwamba atarejeshwa kikosini mwezi Januari mwakani. Jeraha la kiungo wa Ghana Thomas Partey huenda likamweka nje hadi mwezi Oktoba, lakini mlinzi Gabriel Magalhaes yuko sawa na huenda akacheza mechi ya Jumapili dhidi ya Everton. Tukisalia katika masuala ya majeraha, kiungo Romeo Lavia inaaminika kwamba atakuwa nje kwa takriban wiki 6 kufuatia jeraha la kifundo cha mguu aliyopata akiwa mazoezini. Na hatimaye klabu ya Real Madrid imeweka mezani dau la takriban pauni milioni 200 ili kuhakikisha kwamba wanakamilisha usajili wa mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe. Mbappe alidinda kuongeza mkataba katika klabu yake ya Paris Saint-Germain, ndiposa alitemwa nje kisha akarejeshwa na amerejea na moto akicheka na wavu mara tano katika mechi tatu za kwanza. Timu hiyo inajaribu kumshawishi kama atakubali kuongeza mkataba ili asiondoke bure ifikapo mwisho wa msimu, lakini Real Madrid wana imani kwamba watakamilisha usajili wake.
Mwisho wa fununu hii leo.